Mtazamaji wa Isopo TV, hamjambo tena, karibu kwa kutufuata siku ya leo. Na siku ya leo tulitembelea huku mashamba ambako kunapatikana wakaji ambao wanahusika na kazi za kulima, na tulitembelea kwa mashamba leo kwa sababu ya kuwaletea habari ambazo zinajiri kwetu ndani ya jiji la Kiliba Kagando, ambapo tumesikia eti nani Honorable François Rubota ambaye alitoa mashine ili kusaidia wakaji wa hapa kwetu Kiliba kwa ajili ya kuwasaidia ngambo ya kulima. Na hapa tuko na mzee mmoja naye ambaye anahusika na hiyo kazi, yeye tayari ameshalimiwa, ameshalimisha shamba yake. Na mbele yote kwanza tutaenda kumuuliza maswali mbili tatu. Jambo mzee.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani na ulikuwa fanya kazi gani huko mashamba?
Kwa majina naitwa Ndurumbu Jacques Bya Mungu.
Na wewe
Na ninahusika na kazi ya kilimo.
Ya kilimo, na tungependa kujua nani ambaye alipana msaada kwa ajili ya kuwaletea mashine walimi.
Tumesikia ya kwamba ni Papa Rubota ndo ameleta ile msaada ya kuya kutulimia na ametusukumia hii mashini yenyewe na kuya kutulimia. Pamoja na hapo tunashukuru sana.
Asante sana, na tulipenda kujua hawa benye biko bana balimia, eske biko wanalomba makuta au biko wanalomba nini juu wakie kubalimia?
Hapana, habatulombe makuta.
Na kwa kuya kubalimia, eske balinda wanabandika ama balifanza
Balituandika.
Baliandika mwingine?
Eh.
Asante sana, na mnajisikia kwa kitendo hiki ambacho Honorable François Rubota alitufanyizia?
Tunajisikia ya kwamba tunasikia tuna furaha, labda siwezi kuilinganisha na kitu gani. Ingawa pamoja wanaweza kudanganyika kusema kama oh, angetupatia franga, franga hazina kitu, lakini hii mashini zenyewe ametusukumia zinatuinua kabisa, na hata na mtoto mwenyewe anaweza kufurahi sababu ingawa hayafike kwa hatua ya kulima, anaweza kufurahi sababu tunashukuru kwa sababu kuna wengi sawa. Mie mwenyewe niko nasema kwa saa kama hii nina watoto wako wanasoma, lakini wameshindwa kusoma kwa sababu ya kukosa msaada wa kuwalipia kwa masomo. Juu na niko na mashamba labda yenyewe ingewasomesha wale watoto, nilikuwa nashindwa na kuyalima, sina uwezo tena ya kulima ile mashamba, lakini kufuatana na kilimo na kulima kwa mikono nilikuwa nashindwa kulimisha hiyo mashamba, lakini hivi tumepata ile mashini Papa Rubota ametutumia, tunajisikia ya kwamba siwezi nikamhesabia na kitu kingine. Tunajisikia ya kwamba tunaheshimika sana sana. Hivi nitalimisha karibu shamba tatu na nitaanza kusomesha watoto wangu.
Na kwa wale watu ambao wanasema ni heri angewapatia makuta, angewapatia na nini, unawashauria watu na wale kama nini?
Eh? Wale rudia.
Bali watu wanasema eti ni yeye angewapatia makuta kuliko kuwafanyizia hii tendo la hivi. Unawashauri nini wale watu kama na wale?
Wale watu ninawashauri ni mawazo ya kijinga kile. Tunajua ya kwamba faranga kamili zinatoka kwenye kilimo, zinatoka kwenye udongo. Bali maji ndio benye banatunza watu zaidi. Benye bako mavile banalishwa na walimaji. Benzetu benye beko kukilima mubilima banatunza, benye bako kubonde banatunza bale benye bako mavile kufuatana na kilimo. Kwanza tulikuwa tunasofika, tulikuwa tunarudia nyuma sababu ya kukosa kilimo. Kwanza ninashukuru Bwana Rubota gisa amefanya hivi. Kwanza mimi kama vile nimekwisha kujieleza Jacques Ndurumbu, nilikuwa najiuliza ministre wa kilimo anafanyaga kazi gani? Mbona tusikie sauti ya ministre wa kilimo anatusemea sie walimaji? Lakini kwa leo tunaona kama ule ministre mwenye anasimamia kilimo ameonyesha alama mzuri kama vile Papa Rubota, tunamshukuru na zaidi aendelee sasa.
Na kama vile unasema unashukuru sana ile tendo ambayo amelifanya, na ungependa nini ingine aongeze kwa ajili ni nini walimai?
Angeongeza, tunajua kama ni mtoto wa hapa, angeongeza alete alama ya kuonyesha anaweza kujenga mlima hapa, nyumba zenye tunaweza kuwa tunaangalia nyumba ya Papa Rubota ile na Papa Rubota kuna siku anaweza kutukumbuka, anasema acha niende nitembelee bazazi yangu pale Kiliba Ondesi, anafikia mwa ile nyumba yake. Lakini kama hana nyumba hapa ni pale tunapenda kumsahau. Lakini kama mtu anatia nyumba nafasi yabo, ni pale banaweza kuwa banakuya kumwangalilia, na yeye kama anaagiza kama nitabatembelea, atafikiria pale kwa ile nyumba yake, na watu watamshangilia na watu atabaeleza vyenyewe vimemleta. Lakini kama hana nyumba, anajirudisha nyuma, naye anajisaulisha kama haiko mtoto wa hapa.
Asante sana. Shauri gani ungependa unaweza kuwapatia wengine wa député sasa vile benzake kule bale wengine honorable, shauri gani unaweza kuwapatia kwa kuona gisi kitendo hiki na kufurahisha? Shauri gani unaweza kupatia wale wengine wa député kwanza?
Bale bangine ba député, shauri yenyewe ninaweza kuwapatia ni kuwaambia ya kama ni kweli nabo bawe na mawazo ya kutuletea miradi ni mingi ya kuweza kufurahisha sie balimaji, bafanye kama vile Papa Rubota amefanya, nabo bajikumbushe, basiwe banapenda kuya kutuonyesha kama oh, nitawapatia nini, nitawapatia nini. Hapana, banafanya mnima wa kuonyesha, wa kufurahisha mwingine, banaamsha mwingine, labda kama vile matala. Si hapa Kuondesi hatuna matala, mabarabara iko tunakosewa na matala. Regideso nasema iko na mai kuko tuko tunafanya juma mzima hatuna mai.
Na mimi naona Mungu mnalimisha mashamba sasa, sijui mashamba mtakuwa na yakozia na nini?
Tunastahili sawa vile umependa kuniuliza, hata kunaweza kujitokea wengine député naye anakamata anahusika na mifereji ya maji. Tuko na mashamba mingi ilishakosewa juu ya kukosa irrigation, juu ya hakuna maji kwenye kunapita. Mwingine naye anakamata hiyo nafasi anatuletea muradi ya kufungua mifereji, hata mashamba yote tunaweza kuwa tunapata mipunga, na sio inafika fasi nyingine banasema hii ni mipunga imetoka fasi fulani.
Asante sana papa, tunakushukuru. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, na hapa tuko na mwingine mwanamkaji naye mbele ya kwanza ataenda kwanza kujieleza mwenyewe kwa majina. Ajambo mkubwa.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Donatien Katiozo. Kwa jina la maarufu ni Manga.
Asante sana mkubwa, mimi naona uko na makaratasi na uko na bike. Sasa nilipenda kujua uko nafanya kazi gani huko, unahusika na kazi gani huko kwa mashamba?
Mimi nahusika na kazi ya uandishi wa mashine ambazo za bwana ministre, excellent ministre bwana Rubota Masumbuko ndio amefanya huyo muradi wa kusema tasaidia watu, na njo tunajiunga kwa kusema tufanye hiyo kazi kwa kumsaidia bwana Rubota. Mashini déjà ziko mu terrain, ziko zinafanya labour ama kilimo kwa saa hizi, ndio tuko tunaandika watu na tunawasaidia kwa kuwalimia.
Asa mko mnaandika watu wenye batalimiwa ama mko mnaandika wenye bashalimiwa?
Hivi kwa saa hizi tulikuwa tuliandika watu wenye kutaka kulimiwa, na kwa saa hizi hivi nakuwa naandika watu wenye tuliwalimia wanakoshe na wanashukuru, na tunaenda kwa mwingine, tukimaliza tunaenda kwa mwingine.
Na wakulima mko nalima ça dépend na shamba ya mtu ama kuko kiwango chenye mko mnaachia kwa kulima?
Kwa kulima tuko nalima kufatana na kiwango ya shamba ya mtu, akituonesha mita ya shamba yake yote tunamaliza shamba yake na nafurahi.
Asante sana, ningependa kujua huu mradi ulianza leo na utaisha wakati gani?
Huyu mradi unakuwa kama vile juma wiki 2, ila sasa hapa kwetu Kiliba Ondese mashini ilikuwa bado, excellent Monsieur Rubota alikuwa bado hajajisukuma. Alishajisukuma kutulianza leo siku ya pili tariki 4 ya mwezi wa 10 ndio tumeanza leo na saa 1 za asubuhi.
Asante sana Bwana Mangana, furahi sana kwa maoni yako. Okay. Kama vile unavyoona ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, na hapa tuko na mama zetu nao ambao wameshalimiwa, wameshalimisha mashamba na mashine ya Honorable François Rubota. Nao ningependa kwanza kusikiliza maoni yao kidogo zaidi. Na hapa tuko na mama mmoja na ningependa kwanza tujitambulishe kwa majina. Mama yangu, jambo.
Naitwa kwa jina la Bahati Kachozo, mkaji wa Kiliba, na shukuru sana kwa kuona kazi yenyewe honorable anatufanyizia juu kwa maisha yetu nao Kiliba. Sikuwa naweza kama tulikuwa naamini kama tunaweza vya kulima na majembe juu ya nini, hatuna makazi, hatuna franga, lakini shukurani yenyewe mimi natoa ya zaidi tena zaidi kuona kisa nasaidia watu ile kutosha mashine isaidie watu kulima. Kweli mimi nashukuru, maana haiko tu mie peke, kwa niaba ya wakaaji wote ya Kiliba tunashukuru sana kwa hii kazi anatufanyia.
Asante sana mamangu, na tuko na mwingine Mary hapa, na ningependa kwanza nanje tambulisha kwanza kwa majina.
Asante, mimi naitwa kwa jina la Mado Busime. Hapa niko kwenye shamba la mihogo na la mpunga linalimiwa. Tumeshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu Rubota kwa kuweza kutufanzia kitu cha lazima sana, kwa sababu huku Kiliba tulikuwa na ukamo wa mashini, hela za kulimisha kwa ngambo ya wasaidizi wa kilimo cha mpunga na muhogo Tunakuomba baba uzidi kuendelea na Mungu akubariki kwa matokeo mema na shukurani mema umetutolea kwa sisi raia ya Kiliba. Wakina mama tushukuru, tupige mikono kwa shangwe na vigeregere, tumchague nani? Rubota, Rubota oye!
Asante sana mama, ningependa kujua hao watu ambao wanahusika na kazi ya kulima, eske nini ambayo yuko nalomba na balomba juu wabalimie?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa wakina mama, wakina baba kwa kuweza kutuletea msaada huu wa bure, lakini tunashukuru kwa sababu msaada ni wa bure na hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kusema kama tuko tunatoa au tunaweza kusema kama tunasaidia. Ni shukurani kwa neema ya mapenzi ya Rubota na tunamshukuru kupitia yeye. Hakuna hata kitu kimoja ambacho wanatuomba au kutusaidia. Msaada ni wa hiyo mashini na kupitia yeye tunashukuru sana.
Asante sana mamangu Mère Jeanne, na ningependa utuambie neno la mwisho kuhusu watu ambao wanatufuata na watu ambao wanatusikiliza, ungependa kuwashauri nini?
Nashauria ba vraiment, mimi nasema hivi ama mimi nashauria watu hivi, bajikaze bamchagule, bachagule Rubota kwa hii kazi anatufanyia, na sio bakiliba tu na bengine. Mimi nasikia kwa nasaidia mplene, bajikaze bamchagule, hii ndio maendeleo hii. Juu jembe lishatuchubua sana mikono, iko nakuta hauna kwanza franga, maisha kwanza nakupiga uko na nia kusema kama ndaiza lima, uko na ile shamba sasa, ile uwezo wa kusema utalima hakuna. Sasa kwa hivi sasa mwalikuwa na shamba yake, kwa kweli atailima bila hata tatizo mwa fulani, kwa hii msaada yenyewe honorable anatufanyia. Asante sana, maana naendelee kabisa, Mungu amsaidie.
Asante sana mamangu. Leo ndugu mpenzi mtazamaji, na hapa ndipo tumefikia mwisho ya kipindi chetu, na kama vile nilivyokujuza mwanzo, tulikuwa tukitembelea kwenye mashamba ambako kunahusika na kazi ambazo Honorable François Rubota ambaye alitoa mashine kwa ajili ya kulimia wakaji kama vile ulivyoona huko, ambaye alitoa mashine kwa ajili ya kulimia wakaji wa Pakutu Kiliba ili kuwarahisishia kazi zao za mikono, kwa sababu walikuwa wanatumikisha pesa nyingi sana kwa ajili ya kulimisha mashamba, lakini aliona ni vyema zaidi kuletea mama zetu wa ndugu zetu mashine ya kuwatengenezea hizi kazi za mashamba. Na hapa ndipo tumefika mwisho ya kipindi chetu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, ulikuwa na mtangazaji wako Natasha Mshigo, na nyuma ya kamera yuko Active Pro. Kwa herini ya asante, tutaenda tena katika vipindi vingine.